Wananchi na wanafunzi wa kata ya Negero hapa halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga wamewaomba wadau na serikali kuangalia uwezekano wa kuwasambazia huduma ya maji kutokana na wanafunzi wengi kukosa huduma muhimu shuleni kutokana na shida ya maji. Akielezea changamoto hiyo, diwani wa kata ya Negero wakati wa kukabidhiwa kisima cha maji kilichochimbwa na taasisi ya Hamdani Group, na hapa anafafanua shida ya maji ilivyo kwenye shule za eneo lake.
Shida ya upatikanaji maji kwenye shule zangu, kwa mfano sekondari ya Negero, kijiji hiki kina shule 5 na wanafunzi wote wanakwenda wanajiunga na shule ya sekondari Negero. Pale pana shida kubwa sana, hawana maji, watoto wanafunzi wanatumia muda mrefu kwenda kuchota kwenye visima. Lakini pia kijiji cha Kimamba napo pale kuna wanafunzi wengi na shule ile inafanya vizuri, hata katika matokeo wako vizuri, lakini katika shida ya maji ni shida kubwa sana. Kijiji cha Kwaruguru nao hali kadhalika ndio wana shida kubwa kweli kweli, kwa sababu mto umepita maeneo ya mbali, watu wanapata maji kupitia kwenye visima. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, wanafunzi wanapoteza muda mrefu kwa ajili ya kufuatilia masuala ya maji. Naomba mniangalie kwa jicho la huruma kama walivyoniangalia watu wa Hamdani Group, mnisaidie mimi kwenye eneo hili, miradi ya maji ije ili wananchi tuweze kuwapa huduma ya maji, kwa sababu huduma ya maji, maji ni uhai.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Lukole nao walikuwa na haya ya kueleza kutokana na changamoto ya maji.
Tunashukuru kwa kutuletea maji hapa shuleni. Tulikuwepo na usumbufu mkubwa sana wa maji. Maji yenyewe sio safi na salama. Sasa hivi tunawashukuru, tumepata maji safi na salama. Usumbufu ni mkubwa sana wa kupata maji hapa.
Kabla ya mradi wa maji kufika hapa shuleni tulikuwa tunapata shida sana. Unakuta kiu inabana, alafu unakuta sehemu yenyewe wanapoenda kufuata maji ni sehemu ya mbali kidogo, alafu maji yenyewe sio safi, ni machafu. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengine wanatoroka kufuata maji sehemu za mbali.
Kwa upande wao, wananchi wameomba kutokana na kupatikana maji hayo, kuna maeneo ya taasisi kama zahanati kupelekewa huduma ya maji ili kuweza kurahisisha huduma nyingine kwenye zahanati hiyo.
Kiukweli tulikuwa tunateseka sana kupata maji, tunaenda kilomita nyingi kidogo, lakini pia mvua ikinyesha kwenye vizima tukifika vimefukiwa, yaani maji hayatumiki. Kwa kweli tulikuwa tunateseka sana. Sasa tunawashukuruni na Mungu awajalie.
Shuleni maji hamna, maji yanapatikana mbali. Wake zetu wakitoka asubuhi wakirudi ni jioni, unakuta hata huduma za watoto hamna. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuwashukuru kwa kupatia huduma hii na Mungu azidishie.
Kwa upande wao, viongozi wa Hamdani Group waliofadhili kisima hicho wamewataka wananchi na wanafunzi kuhakikisha wanatunza miundombinu ya visima hivyo ili kuweza kuendelea kupata huduma ya maji.
Wananchi zaidi ya 4,000 katika eneo hili watakwenda kunufaika na mradi huu ambao utakuwa unasimamiwa na uongozi wao wenyewe, ambao wataendelea kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kutunzwa. Wito wangu kwa wananchi, wao ndio walinzi wakubwa. Pindi ambako viongozi wanakuja kukagua hii miradi, viongozi wetu wa taasisi wakija kukagua, waendelee kuikuta miradi hii bado iko katika uangalizi uliokuwa salama. Maji! Maji! Maji!
Kutoka hapa kata ya Negero iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.